And a week after various church leaders ordered for a total ban of politicians speaking to congregants, the churches were put to task today in test of whether the order would be implemented. Kirinyaga woman representative Wangui Ngirici was the first victim of that directive, as she was barred from addressing the faithfuls at ACK St. Mary's Ngiriama in Gichungu at a Thanksgiving ceremony. But it was business as usual in some other churches which appear to have allowed politicians to address congregants. Grace Nganga reports.
All eyes were on various churches across the country to see whether the implementation orders barring politicians from addressing faithfuls will be effective. Today, just like any other Sunday, politicians flocked to various churches across the country, and although the time was limited for some, other churches like the ACK ensured that no politician was given a chance to speak politics from the pulpit. The first victim of the day being Kirinyaga woman rep Wangui Ngirici, who was advised to wait until the service is over. This after various church leaders barred politicians from addressing the church after it became evident that political leaders were turning the churches into campaign fields as a political realignment occurs ahead of next August general election.
Na kama mimi ni kiongozi wa Mothers Union, kwa hivyo tunasema tusiseme kabisa viongozi wasipatiwe chance ya kuongea katika kanisa. Kama mtu ako na ushuhuda anataka kutoa, akubali. Kama yeye ni kiongozi katika kanisa ile, wacha pia yeye afanye nini? Akubalishwe. It is good that Ole Sapit pia again atuite Waanglikana. Alafu anaweza kutupatia ruhusa na atupatie ile viwango ya mtu anaweza kusema, kwa sababu nikisema nitasimama governor, nimekosea mtu? Bora nisichape governor katika kanisa. Ama namna gani?
At the AIPCA Githunguri, the local church leadership openly broke ranks with the presiding bishop, who a few days ago banned the church from entertaining politics.
Kwa hivyo kutokea siku ya leo tumepiga marufuku wanasiasa wowote kuongea hapa mbele ya madhabahu, kuongea maneno ya kugawanya wananchi, maneno ya kugawanya washirika wetu, maneno ya kupiganisha watu wetu.
Deputy President William Ruto, who visited the church, was allowed to speak to congregants.
Maaskofu pamoja na wachungaji pia wajue ya kwamba mbali na sisi kuwa viongozi ama wanasiasa, sisi kwanza ni Wakristo. Mkisikia tukisema bottom up, tunasema mambo yaliyo katika Biblia, sababu kanisa la AIPCA haina wamishonari wa kutoka Marekani, haina wamishonari kutoka mahala popote. Kama kuna kanisa ya mahasla ni kanisa ya AIPCA.
And in Meru, the case was similar. ANC leader who has been touring Meru County attended a church service at the local Methodist church.
Watu wanachagua viongozi bila kufikiria, alafu hatimaye wanaanza kulalamika kwamba kiongozi fulani hafanyi chochote, wanajiuliza nani alimchagua huyu na kadhalika. Jambo hilo tena ni vizuri tuweke viongozi kwa kichungi, alafu tuone ni nani anastahili katika ward, katika constituency, katika county.
And so it appears that churches are still divided on the issue of politicians addressing congregants in the church. Grace Nganga, KTN News, Nairobi.